Uhali gani mtazamaji wa Uhondo TV, karibu katika Jumatatu madhuri kabisa ya tarehe 21 mwezi wa 8 2023, na hapa Uhondo TV tunakuletea yale yaliyojiri katika magazeti ya leo, vitu vichwa vilivyoweza kugonga katika magazeti ya siku ya leo. Langu jina ni Edila Chualigo, lakini kwanza tuanze na gazeti la Mwananchi Tanzania. Katika gazeti hili ukurasa wa mbele wameweza kuandika kinachomdaiwa kumponza katibu mkuu wa Wizara ya Maji, JK atoa onyo dini na siasa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 27. Sakata la bandari, waraka wa TEC ulivyotua kwa waumini kanisani. Habari hii inapatikana katika ukurasa ule wa pili. Habari nyingine ni uwezeshaji walimu waonywa mikopo umiza. Habari hii inapatikana katika ule ukurasa wa 24. Sheria mpya kutoingiliwa mwarobaini wa mashirika. Habari hii inapatikana pia katika ukurasa wa pili. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tuhamie gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika ukurasa wa mbele wameweza kuandika dini na siasa, Kikwete aonya vikali, asema nchi itakuwa pabaya. Waraka mwingine watolewe habari. Waraka mwingine watolewa. Habari hii inapatikana katika ukurasa ule wa pili. Habari nyingine ni wabaini madini yaliyochimbwa hifadhi ya misitu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 17. Habari nyingine ni waziri aelekea kurekebishwa madirisha ya shule. Habari hii inapatikana katika ule ukurasa wa 4. Vifaa kukabili tembo vyapelekwa Nachingwea. Habari hii inapatikana katika ule ukurasa wa 5. Biteko Tanzania India zina uhusiano kiuchumi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Wadau wachambua mitaala mipya elimu msingi na vyuo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 6. Tukiachana na gazeti hilo la Nipashe Mwanga wa Jamii, tuhamie katika gazeti lingine la Habari Leo, ambapo ukurasa wa mbele kabisa wameweza kuandika Kikwete kuchanganya dini na siasa ni hatari. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. TTB ya isifu TANAPA faru kupewa majina ya watu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Jaji apinga muungano Tanga Cement Twiga Cement. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Tume sheria irekebishwe mashauri mahakama kuu. Habari hii pia ipo katika ukurasa wa 20. Trilioni 1.2 za tengwa kunusuru mashirika taasisi. Msajili hazina aagiza bodi ziseme udhaifu wa watendaji. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Wagombea vyama 14 kuchuana ubunge Mbarali. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Tanzania India zaimarisha ushirikiano uchumi. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Habari Leo. Tukiachana na gazeti hilo la Habari Leo, tuhamie katika gazeti la Uhuru ukweli daima, ambapo pia katika ukurasa wake wa mbele wameweza kuandika Kikwete aonya kuchanganya dini na siasa. Habari hii tumeweza kuiona katika magazeti mengi mengi, ambapo inaonekana ni habari kubwa katika magazeti karibia yote. Imeweza kuandika na ni katika ukurasa wa pili. Changamoto za umeme za fyeka Kigoma Urambo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. STAMICO ya ng'ara kwa mabadiliko ya kiutendaji kutokana na juhudi kubwa zilizofanywa na serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Shirika la Madini la Taifa STAMICO limeendelea kuboresha utendaji wake wa kung'arika katika. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 21. Jela kwa kulala kula hotelini bila kulipa. Habari hii inapatikana katika ukurasa ule wa 19. Madirisha ya shule mpya ya Mponza mkandarasi. Habari hii ipo katika ukurasa wa 20. Dr. Kahama pandeni miti maeneo ya miradi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5.
Tukiachana na gazeti hili la Uhuru ukweli daima, tuhamie katika gazeti lingine la Majira, gazeti huru la kila siku. Katika ukurasa wake wa mbele kabisa, habari kubwa ni Kikwete atema cheche kwa viongozi wa dini. Awaonya kuchanganya dini na siasa, vinginevyo gharama yake wataiona, asisitiza ni hatari kwa mustakabali wa taifa letu. Habari hii inapatikana katika ukurasa ule wa 4. Habari nyingine ni Samia, wakurugenzi wajiandae kisaikolojia. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4. Baraza la Mitume na Manabii latoa msimamo mkataba wa bandari. Habari hii pia ipo katika ukurasa wa 4. NMB yapata tuzo kwa kutambuliwa utendaji mzuri. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 8. Mlalamikaji mkataba wa bandari akubaliwa yaishe. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Mapya nguvu za kiume yaibuka. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4 pia. Masoko haramu ya AK47 yasambaa Khartoum. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 19. Tukiachana na gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, tuhamie katika gazeti jingine, gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Katika ukurasa wa mbele kabisa wameweza kuandika JK tukemee udini katika siasa, asema viongozi wa dini wanaochanganya dini na siasa wanyanyapaliwe, asema Tanzania ijengwe kwa misingi ya kila mtu kuwa huru. Baraza la Mitume na Manabii Tanzania walaani tamko la TEC. Habari hii yote inapatikana katika ukurasa wa 2. Royal Tour yazidi kupaisha Tanzania kimataifa, sekta ya utalii yazidi kukua, msanii maarufu China kutangaza utalii wa Tanzania. Habari hii inapatikana katika ukurasa ule wa 3. Tukiachana na gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge, tuhamie katika gazeti la Mwanahabari ambapo katika ukurasa wa mbele kabisa habari kubwa ni Jakaya Kikwete, tusichanganye dini na siasa, atoa rai kwa waumini wana kunyanyapaa viongozi wanaotumia dini kwa maslahi ya kisiasa. Baraza la Mitume na Manabii Tanzania watoa neno na kupongeza juhudi za Rais Samia katika ujenzi wa taifa. Habari hii yote inapatikana katika ukurasa wa 2. Hakuna kilichosimama miradi ya maendeleo. Mbunge wa Ushetu afunguka chini ya Rais Samia, mwendo ni mchimbuyu katika kutekelezwa kwa miradi. Habari hii inapatikana katika ukurasa ule wa 4. Rais Samia kuwa mgeni rasmi mkutano maalum wa baraza la vyama vya siasa Agosti 28 hadi 29 na 30. Habari hii inapatikana katika ukurasa ule wa 5. Tukiachana na gazeti la Mwanahabari, tuhamie katika magazeti ambayo yamebeba zile habari zote za kimichezo ambazo zipo katika magazeti haya yaliyojiri leo. Tino TV zionyeshe kazi za wasanii wa zamani. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 21. Simba yazidi kutakata, habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 6. Yanga yaua Azam hoi. Habari hii pia ipo katika ukurasa ule wa 8. England vilio, Hispania ikitwaa kombe la dunia wanawake. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 22. Tukiachana na gazeti hilo, tuhamie katika gazeti lingine la Mwanasport. Katika ukurasa wake wa mbele wameweza kuandika kumekucha, Lilepo ajiondoa Al Hilal. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 6. Kipa aiponza Azam FC. Habari hii inapatikana katika ule ukurasa wa 3. Simba gari limewaka. Phil aanza kutupia bareke kama kawa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 8 la gazeti hili la Mwanasport. Habari nyingine ni Yanga sasa yasikilizia yagawa dozi Afrika. Habari hii inapatikana katika ule ukurasa wa 2 la gazeti hili la Mwanasport. Na hivyo ndivyo tunavyoweza kuhitimisha magazeti ya siku ya leo ya Jumatatu Ya mwezi wa 8 2023 katika hapa Uhondo TV. Tumeweza kukuletea habari mbalimbali ambazo zimeweza kugonga katika magazeti ya siku ya leo. Ulikuwa nami Edita Chiwaligo, endelea kuwa nasi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kupata habari mbalimbali na tofauti kutoka hapa Uhondo TV.